Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'du. Karibuni watazamaji katika kikao ambacho tumekusanyika hapa, na tumekusanyika kwa lengo la kufundishana, na ikiwa hapa ambazo mnaona hizi sura ambazo zimekusanya katika sehemu kama hii, ambao tuko na mgeni wetu anaitwa kwa jina Linus, na ametembelea katika msikiti wetu wa Kawangware ambao unaitwa kwa jina la Masjid Tayyib huko katika Coast Road, sehemu za Kawangware. Na hapa tumekusanyika kwa ajili ya kufundishana, na maudhui ambayo au topic tumeichagua ni je, huyu Yesu kulingana na vitabu vitakatifu ni nani? Ni Mungu au ni mwana wa Mungu au ni mtume? Na katika ubavuni huu wangu wa kulia kuna Sheikh ambaye anaitwa Sheikh Abdullah, na vile vile ni katika wahadhiri ambao pengine watu hawamjui, lakini katika wahadhiri ambao vile vile anajitahidi sana katika kulingania Uislamu na kufundisha vile vitabu vitakatifu. Kwa hivyo watazamaji, ningependa tuwe pamoja na mufuatilie katika hiki kikao. Sitaki kuita debate, ni kikao cha kufundishana. Sote hapa tukiwa na wanafunzi, hakuna askofu, hakuna mashehe wakubwa, sote tukiwa na wanafunzi ambao tunafundishana kupitia maneno matakatifu. Kwa hivyo sina mingi, bali ningependa watazamaji tumsikie pasta au mwanafunzi Linus nini ametuandalia kutufundisha kwa siku ya leo. Karibuni.
Haya, kwanza kabisa ninashukuru kwa mwaliko wa kufika mahali hapa. Naitwa Linus Baraza, mimi ni Mkristo na ninashukuru kwa mwaliko wa mwenzangu ambaye aliniambia kwamba nitembee katika msikiti huu na nikakubali mwaliko huu. Nimekuja mahali hapa ili ya kwamba tukaweze kufundishana na kuelimishana neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo jioni ya leo nina shukrani nyingi na ningependa tu, si ya kwamba mimi ni mweledi, mimi nimesoma zaidi Biblia, lakini pia mimi ni mwanafunzi, lakini nimekuja kujifunza na tufundishane moja mbili tatu ambayo sijui na ambayo pia mandugu zangu hawajui. Kwa hivyo jioni ya leo, jinsi ambavyo ndugu yangu amesema ya kwamba tunazungumzia kuhusu Yesu ni nani. Mimi ni Mkristo na jinsi ambavyo ninaelewa Yesu ni kwamba Yesu kwangu mimi kibinafsi, siongelei kuhusu dini ya Kikristo, lakini ninajiongelea kibinafsi jinsi ambavyo ninamfahamu Yesu ni kwamba Yesu ni Mungu. Ni kwa nini niseme ya kwamba Yesu ni Mungu? Na siwezi nikasema ya kwamba ni mwana, ila Yesu mwenyewe ni Mungu. Yesu alikuja ni kwa sababu ya kuokoa kizazi cha leo, Agano Jipya na Agano la Kale. Agano la Kale halingeweza kutimia iwapo Agano Jipya halingekuwa. Kwa hivyo Agano Jipya ni Yesu. So Yesu alikuja kumwokoa mwanadamu wa leo kwa sababu hakuna vile ambavyo Mungu anaweza akamwokoa mwanadamu katika ukubwa ambao ako. Neno linatuambia ya kwamba wakati Musa alikuwa anakutana na Mungu, hakuwa anakutana na sura ya Mungu. Alikuwa anakutana wakati mwingine alikuwa anakutana na moto inawaka, alikuwa anakutana na upepo. Lakini Biblia, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba damu ya ng'ombe na mbuzi ilishindwa kumwokoa mwanadamu. Mungu akaangalia akasema, mwanadamu ni hadi lini ataendelea kuua wanyama ili ya kwamba dhambi zake zikaweze kuokolewa. Kwa hivyo Mungu akaangalia, kwa sababu yeye ni mwenye rehema tangia mwanzo. Tunaambiwa ya kwamba Adamu alipoanguka katika utukufu wa Mungu, Mungu alimwangalia kwa rehema na akamwambia, sitakuua. Lakini Biblia ukisoma Mwanzo inatuambia akamfanyishia ngozi, alimrehemu, akamfanyishia ngozi, akamvika ngozi. Hiyo inatuambia kwamba ni rehema ambazo Mungu alionyesha kwa mwanadamu. Kwa hivyo wakati ambapo mwanadamu aliendelea, Agano la Kale inatuambia ulikuwa ukikosa unaleta mwanambuzi mdogo ama mwanambuzi asiye na mawaa. Biblia inasema mawaa ni kitu ambayo, yani mwanambuzi ambaye ni mdogo hajui chochote, unaleta nje ya lango, inaweza kuchinjwa ili kuondoleo la dhambi zako. Na mimi kama Mkristo huwa ninasema kwamba Yesu ni kondoo wa Mungu, kwa sababu alikuja ili akanifie mimi, kwa sababu singeweza kulipa deni. Ni hadi lini ningeweza kuchinja ng'ombe, kukata mbuzi, ningemaliza mbuzi zote na dhambi zangu hazingeweza kuondolewa. Kwa hivyo Yesu ni Mungu, na alifanyika Mungu, aliingia katika mwili wa mwanadamu. Sisi tukiwa wanadamu tunaitwa wana, tukiwa katika mwili. Ndiyo maana Yesu aliingia katika mwili akafanyika mwana. Mary na Yusufu sio wazazi wa Yesu. Mary na Yusufu sio wazazi wa Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakati Yusufu alikuwa na Mary, ghafla akaona Mary ako na mimba. Utajiuliza, je, Mary alitoa wapi mimba hiyo? Lakini neno linatuambia ya kwamba malaika wa Mungu Gabriel alikuja akamwambia, usiohofu, kwa sababu Mary amebeba kiumbe ambacho ni kitakatifu na ataitwa jina lake Yesu. Kwa hivyo kwa ufupi nitasoma Marko 14:6, Marko 14:61 hadi 64 kwa Kiswahili. Marko 14:61 64, 14 61 64. Kiswahili inasema.
Marko 14:61 hadi 64 inasema, lakini akanyamaza wala hakujibu neno. Kuhani mkuu akamuuliza tena akamwambia, wewe ndiwe Kristo mwana wake mtukufu? Yesu akasema, mimi ndiye, nanyi mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija na mawingu ya mbinguni. Kuhani mkuu akararua nguo zake akisema, tuna haja gani tena ya mashahidi? Mmesikia kufuru yake. Mwaonaje ninyi? Wote wakahukumu kuwa imempasa kuuawa. 64 hiyo. 64. Naam.
Asante sana. Kwa hivyo ukisoma Biblia inatuambia kwamba Yesu aliingia katika sinagogi, mahali kulikuwa na watu ambao wana elimu ya dini, watu ambao walikuwa wamesoma sheria ya Musa, Torati yote, hao walikuwa ni wanasheria. Katika nchi yetu tuko na wanasheria, tuko na sheria na wanasheria ambao wanajua sheria zote za Kenya. Kwa hivyo Yesu aliingia katika sinagogi na akaulizwa. Neno linatuambia ya kwamba aliulizwa na akajibu. Biblia inatuambia ya kwamba alisema mimi ndiye, ama ninakosea? Alisema mimi ndiye. Yeye ndiye nani? Yeye ndiye Mwenyezi Mungu, kwa sababu walimuuliza hiyo swali. Akasema, kwa Kiingereza inasema I am, I am. Ukisoma wakati Musa aliitwa na Mungu akaambiwa ya kwamba uende ukaokoe wana wa Israeli, Musa kuna swali aliuliza. Akauliza Mungu, je, Mungu, wakati wana wa Israeli wataniuliza ni nani amenituma nikuje niwaokoe katika nchi ya Misri, ni utawaambia nini? Sio Yesu alisema, ila ni Mungu. Sauti ya Mungu wakati alikuwa katika moto, kichaka kilikuwa kinawaka, sauti ikamwambia, enenda ukawaambie mimi ndimi, ama I am, mimi ndiye.
I am have sent me. Kwa hivyo neno halijatuambia ya kwamba Mungu alijitambulisha akasema ya kwamba mimi ni Mungu, mimi ni fulani wa fulani, kama mimi naitwa Barasa, mimi ni Barasa, enda waambie Barasa amenituma. Alisema I am that I am, enda uambie I am that I am amenituma. Na hilo jambo linakuja kutimia wakati Yesu aliitwa kwa sinagogi akaulizwa, je, wewe ni mwana, wewe ni Mungu? Akasema I am the same same I am ambayo Musa aliambiwa aenda ambie wana wa Israeli. Kwa hivyo thibitisho langu ya kwamba Yesu ni Mungu, jambo lililowafanya wakuu katika sinagogi wamsulubishe Yesu, si eti walimsulubisha kwa sababu ya jambo lingine, amevunja sheria, lakini alisulubishwa kwa kujiita yeye ni Mungu. Alisema yeye ni Mungu. Na kama Yesu hakukuwa Mungu, mi nauliza swali, kwa nini walimsulubisha? Basi alikuwa Mungu ni kwa sababu alisulubishwa sababu yeye alikuwa Mungu. Kama hangekuwa Mungu hawangemsulubisha.
Endelea, endelea.
Niendelee.
Endelea.
Niendelee. Kwa hivyo ninataka kupatiana kifungu kingine cha Biblia. Yohana 8:58. Yohana 8:58 inasema.
Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Yohana 8,
58.
unaweza soma Kutoka 3:14.
Kitabu kingine
Kutoka 3:14.
Kutoka 3:14. Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Kwa hivyo ukiangalia Yohana 8:58 unakuta Mungu anaongea na unakuta pia Yesu anaongea yale yale ambayo Mungu anaongea. Kwa hivyo sijui kama naweza endelea kwa sababu nina vifungu kadhaa.
Endelea, endelea, nitakwambia. Endelea, nitakwambia time yako ikifika, nitakwambia.
Pia
Bado dakika 10, bado dakika.
niko na dakika ngapi? Yohana 10.
Bado dakika 5, bado dakika 5.
Kwa hivyo Yohana 10 pia mstari wa 30 nasema
Yohana 10.
Yohana 10:30.
Yohana 10:30. Yohana 10:30 inasema, mimi ni Baba tu umoja. Mimi na Baba tu umoja. Tu umoja.
Kwa hivyo jinsi ambavyo nilikuwa ninaeleza ya kwamba Yesu ninamjua kama Mungu, na ukisoma vizuri I am that I am ambayo Mungu alitamkia Musa, ndio hiyo hiyo Yesu alitamka katika sinagogi, na neno linatuambia ya kwamba wakati alitamka neno hilo kulingana na sheria za Musa, inatuambia ya kwamba mtu ukijilinganisha na Mungu unakuwa ya kwamba umetenda dhambi, ama wewe ukijiita wewe ni Mungu umetenda dhambi, ama umejilinganisha na Mungu. Kwa hivyo Yesu ni Mungu kwangu. Yesu alikuja katika umbo la mwanadamu, sababu ili Mungu aokoe mwanadamu ni lazima afanane na mwanadamu. Ili Mungu akaweze kukomboa mwanadamu ni lazima ajivike mwili. Mungu hana mamlaka ya kukuja duniani bila kujivika mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo Yesu alikuja ili ya kwamba akaokoe, alikuja ili ya kwamba akafanane na mwanadamu. Kwa hivyo jioni ya leo mimi ninasema ya kwamba kulingana na vitabu ambavyo nimesoma vinathibitisha ya kwamba Yesu ni Mungu. Na swali langu ambalo nitaendelea kuuliza ni kwamba je,
Itafika wakati
kama Yesu hakukuwa Mungu, kwa nini basi Wayahudi walimsulubisha? Walimsulubisha kwa sababu alisema maneno yale yale ambayo Mungu alimwelezea Musa, jinsi ambavyo tumesoma Kutoka 3:14 na pia tukasoma Yohana 8:58, tukasoma Marko 14:61, 64. Tunaweza tukaendelea. Nina vifungu vingi ambavyo vinathibitisha kwamba nimebakisha dakika 2.
moja tupate andiko la mwisho pia at least la mwisho
Andiko la mwisho ni nitasoma Mathayo, ama mtu atanisomea Mathayo 11:27. Inasema namna gani?
Mathayo 11:27 inasema, akasema, nimekabidhiwa vyote vya Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia.
Kwa hivyo ufafanuzi wa Yohana 14:8, 11, mwana huyu anasema ya kwamba amepatiwa mamlaka yote, amepatiwa vyote. Anaendelea kusema ya kwamba hakuna yeyote anayemfahamu mwana ila Baba. Kwa hivyo ufafanuzi wa mahali hapo ni kwamba mwana na Baba ni kitu kimoja. Mwana anatenda yale ambayo anaona Baba anayafanya, lakini hapa mwana anasema ya kwamba vitu vyote vimepatiwa Baba, amempatia vitu vyote, mamlaka yote amempatia mwana. Shukrani.
Asante sana Bwana Baraza, na nadhani wasikilizaji mumesikia fafanuzi za Dinas, na amesema ni mwanafunzi, lakini naona vile vile ni kama mwalimu kwa sababu amefafanua zaidi na amefundisha. Na wasikilizaji nadhani nataka ambao tunapokuwa tunasikiza, nataka tuache kwamba huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, tuangalie haki iko wapi, kwa sababu malengo ya kukaa sisi au kikao katika hiki tunataka kutafuta haki iko wapi, vipi tutaitafuta haki, na ndio malengo ya kukutana katika hapa. Hakuna huu kwamba huyu ndo ameshinda, huyu ndo hapa. Wewe unaitazama, fuatilia ukiwa na moyo wako, ukimwomba Mungu akuongoze katika haki. Na sasa nikimkaribisha Sheikh Abdullah ambao vile vile ni katika ubiri wa Injili na Qur'ani. Na Abdallah nitakuwa vile dakika 15 Sheikh Abdullah, na napenda ufundishe, yani hawa wanakusikiza sasa wanataka kujua Mungu ni nani, na kwa hivyo watu nadhani wako na hamu sana kutaka, je, umewaandalia nini Sheikh Abdallah kwa leo?
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibati lilmuttaqin wala udwana ila ala dhalimin. Thumma wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Naam, ndugu zangu Waislamu, kwanza tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kuzitaka sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waumini wote watakaoshikamana mwenendo huu mpaka siku ya Kiyama. Tumuombe Allah atujalie miongoni mwa watu hawa.
Sisi tumejaliwa muda kama huu tukafika hapa kwa niaba ya Waislamu tukasimamia ili tuzungumze na wandugu zetu katika ubinadamu, si kwa imani, kwa sababu ni lazima tukumbushane. Mwenyezi Mungu anasema tukumbushane, hakika ukumbusho ni bora. So hapa tumesimama kutetea itikadi ya Kiislamu na tuwaambie hawa wanaodai ya kwamba Yesu Mungu. Sisi kwanza nimepewa nizungumze huyu Mungu ama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza naomba unifungulie Quran Suratun Nahl sura ya 16 aya yake 128. Kwa haraka unaweza ukanisomea. Hiyo itatuonyesha nani wa kuabudiwa kwanza, nani wa kuabudiwa, kwa sababu nitaingia upande mwingine, kwa vile amesema wao wenye wanataka kumwabudu wanamsingizia nabii wa Mwenyezi Mungu akamfanya yeye Mungu hali ya kuwa si Mungu, lakini huko tutafika. Nisaidie na aya kama hiyo.
Suratu Nahli aya ya 116
Na 28.
28.
Naam,
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kumcha na watendao mema.
asante sana. Huyu Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kumcha. Hao wenye kumcha ni watu gani? Hao wenye kumcha wanafuata amri zake. Hizo amri tunazikuta katika sura ya pili aya yake ya 21. Wanafanya vitendo gani?
Suratul Bakara.
Aya ya 21.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inasema, enyi watu, mwabuduni Mola wenu mlezi aliyekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Naam. Tumeona huyu Mwenyezi Mungu anawaambia wale waja wema wafanye nini? Wamwabudie. Wamwabudie. Huyo ni nani? Ni Mwenyezi Mungu ndo wa kuabudiwa, si mwanadamu, ni Mwenyezi Mungu ndo yeye mwenyewe ana sifa za kuabudiwa. Je, huyo Mwenyezi Mungu sifa zake za kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu yupi? Kwa sababu tukisema Mwenyezi Mungu ni yule aliyeumba mbingu na ardhi na ana sifa zake, ili tusije tukazungumzia mtu mwingine tukimdhani yeye ni Mwenyezi Mungu. Unaweza ukanisomea sura ya 114 anza moja.
Suratul Ikhlas.
Suratul Ikhlas.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Ikhlas. Sema, yeye Mwenyezi Mungu ni wa pekee, Mwenyezi Mungu mkusudiwa, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Asante sana. Hizo ndizo sifa za huyo Mungu katika Qur'ani tunayemwabudu. Ukiendelea na kusoma Suratu Bani Israil sura ya 17, sura ya 17 aya yake ya 110 inasema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah. Hapo tunapata jina la Mwenyezi Mungu anaitwa Allah, ili tusije tukachukua hizo sifa tukampea mwingine mtu, kumbe hizo sifa ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo nilikuwa nathibitisha nionyeshe katika Qur'ani nani wa kuabudiwa, lakini aya yangu ya mwisho katika Qur'ani si kusema Qur'ani imeisha na aya kama hizo, ni kusema kwa sababu ya muda. Aya ya mwisho nisomee sura ya 43 aya yake ya 81. Nisomee
Suratu Zukhruf aya ngapi?
81.
81.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sema, ingelikuwa Rahma ana mwana. Sema, ingelikuwa Rahmani ana mwana, basi mimi ningelikuwa wa kwanza kuabudiwa.
Naam. Asante sana. Kutoa aya yangu kama hiyo, nilikuwa nataka nikuonyeshe huyo Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah ama Rahman hana mwana. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema vile wanaodai wakisema eti Mwenyezi Mungu ana mtoto ama na mwana. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema lau huyo Mwenyezi Mungu angekuwa na mwana, huyu mwana ndo angeabudiwa. Yani huyu Muhammad angemwabudu huyu mwana. Hii yani natuonesha ya kwamba huyo Mwenyezi Mungu hana mwana. Hizo ndo sifa zake. Hapo kulingana na Qur'ani na Waislamu tumemwona Mwenyezi Mungu wetu anaitwa Allah, hakuzaa, hakuzaliwa, hana anayefanana naye hata mmoja. Huyo ndo Allah katika Uislamu. Nikiingia upande mwingine, kuna aya fulani katoa huyu ndugu yangu katika ubinadamu. Hizo aya nilikuwa nataka kwanza nipitie kidogo. Nipitie kidogo. Kuna aya alikuwa amesoma ya Mathayo 14:61. Nilikuwa nasema Biblia, acha nikupe yangu. Naam. Kuna vifungu alikuwa ametoa. Kwanza ungenianzia kwanza na Yohana 8:58. Alafu kabla hatujafika katika 58 tuanze kwanza 40. Kuna namna ya kusoma, ukiruka kwanza huko kasahau huku chini, itakuwa hiyo sasa umekosa yani kuelewa sana. Umeanza huko 58 ukasahau huku, unaweza ukanisomea. Yeah, somee kwa haraka kwa sababu dakika kukimbia kabisa. Lakini kuna vitu vingi kagusa huyu, lakini tazipitia kwa uchache, lakini tuacha tuanze kwanza na hiyo.
Yohana
Yohana 8:58. Hii ni sawa, soma 58.
58 inasema, Yesu akamwambia, amin amin nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko.
Sasa mimi aya kama hiyo kusema eti kabla Ibrahim kuzaliwa yeye yuko, hii haimaanishi ya kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu hata angesema basi hata Adam, hata basi tungesema una reason kidogo, lakini Ibrahim amekuja baada ya Adam. Kusema kabla Ibrahim kuweko, kuna ingine ukisoma Zaburi nasema sisi tulikuweko kabla milima kufanya nini? Kuweko. So na sisi tutageuka kuwa miungu? Hakuna. Ukisoma sana Biblia kuna sehemu zingine zinasema sisi ni miungu. Kwanza nataka tuingie katika hiyo Biblia unisomee mambo ya Act, uniombee mambo ya Hesabu. Ingia katika Hesabu kwanza, tuanzie na hiyo kitu ya kusema eti Mungu huwa anageuka geuka sijui.
Hesabu
Hesabu 11 kidogo tu.
9
Hesabu
11:9.
11:9. Ni Hosea 11:9.
Hosea.
11:9 kwanza.
Hosea. Kitabu ni cha Hosea 11:9 inasema, sitatumia ukali wa hasira yangu, sitarudi kumwangamiza Efraimu, kwa maana mimi ni Mungu, si mwanadamu, si mwanadamu mimi. Mimi ndiye aliye mtakatifu katika yenu, wala sitaingia ndani ya mji.
Sijui aya kama hiyo imefundisha nini kwa ndugu yangu anayenisikiliza na hao wengine wanaotusikiliza. Mwenyezi Mungu katika Hosea anasema yeye si binadamu. Kwa sababu mimi sitaki niende na fikra zangu, hapo hapo utanifungulia tena Yohana 8:40. Mimi naenda kwanza na prove evidence, nionyeshe kwanza Mungu sifa zake. Kwa Qur'ani tumeona Mungu ana sifa zake. Hapa tunaona katika Hosea inasema Mungu si binadamu ila fanye nini? Ageuke geuke. Nisomee
Kitabu ni cha Yohana
40.
8:40 inasema, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi, mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli.
Komea hapo. Andiko hili inasema, lakini tazama, mnatafuta kuniua mimi mtu. Mimi mtu. Na pale kuna sehemu imesema Mungu si mtu wa kugeuka geuka. Takuongeza ingine ukinisomea mambo ya Hesabu 23:19. Tuone huyu Mungu, je, anaweza geuka geuka?
Tukishaona kama Mungu hawezi kageuka geuka, tutakuja kuona je, huyu tunayesikiliza eti ni Mungu, huyu Yesu mtoto wa Mariamu, je, anaweza kuwa Mungu?
Kitabu ni cha Hesabu 23. Hesabu 23:19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiza.
Asante sana msomaji mzuri. Hapa ukisoma mambo ya Hesabu 23:19 inasema Mungu si mtu ila kaseme uongo. Na hapa tumeona katika Yohana inasema mnatafuta kuniua, kwa sababu Wayahudi walikuwa wana njama ya kumtafuta Yesu ili wakamuue, lakini akasema mnatafuta kuniua mimi mtu, na Mungu anasema mimi si mtu. Hapa sasa tarudisha swali kwenu, je, Yesu ni mtu ama? Kama unataka kukanusha Biblia sema sio mtu, utakuja kukanusha vitu kama hivi. Ukagusia kitu kingine ukasema eti Mungu kaona wanadamu wanafanya vitu na akatuma mtu ili akakufie dhambi za watu. Huyo mtu atakuwa hana mamlaka kabisa, hana kuwasamehe watu mpaka auwe. Huyo atakuwa si Mungu. Kwa sababu hata tukiingia katika mambo kama hayo itakuwa kwanza Mwenyezi Mungu, kuna wimbo wanasema ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele, ni ahadi ya Bwana haivunjiki milele. Tukisoma Matendo ya Mitume 13:23.
Kitabu ni cha Matendo ya Mitume 13:23 inasema, katika uzao wake mtu huyo Mungu amewaletea Israeli Mwokozi, yaani Yesu, kama alivyoahidi.
Kwanza Matendo ya Mitume 23. Asante sana. Kama vile nimekuambia, mwapenda kuimba katika kanisa zenu, ni ahadi ya Bwana haivunjiki, na Mungu ameahidi. Ukisoma kuanzia huku juu inasema katika uzao wake mtu huyu, ilikuwa inazungumzwa kizazi cha Daudi. Daudi kakuja ile lineage, takatokea nani? Huyu Yesu. Mwenyezi Mungu akasema katika uzao wake mtu huyu, maana yake Daudi, yani aliwaletea Waisraeli. Sheikh, mimi Mkenya, mimi si Mwisraeli. Akawaletea Israeli mwokozi, yani Yesu, kama alivyofanya nini? Kama alivyowaahidi. Na huyu Yesu kusema eti yeye ni Mungu, ni nyinyi mwamfanya. Hakuna kifungo hata kimoja cha sema Yesu anasimama mbele ya watu aseme mimi ni Mungu. Kama yeye ni Mungu, ukisoma mambo ya Mathayo 26:39, utakusomea hiyo kwa kukimbia na muda. Huyo Mungu sasa alikuwa anaenda kuomba Mungu gani?
Kitabu ni cha Mathayo. Naam.
26:39.
Mathayo 26:39 nasema, akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Asante sana. Kulingana na hii verse, huyu Mungu wenu anaitwa Yesu alikuwa ameenda milimani. Ukianzia huko juu, ni Yesu alikuwa na hofu, akachukua wanafunzi wale wana wawili wa Zebedayo na yule mwingine, wakaenda wakiwa watatu katika milima ya Gethsemane, wakakesha huko. Yesu alilia machozi ya damu yakafanya nini? Akilia akisema, Mungu, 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 ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, sitaki kuingia kwa hicho kikombe. Hiyo kikombe ni ile umesema eti kafia, sijui kafanya nini. Tukiingia hapo tunavunja vunja, tunavunja vunja, tunaweka chini kwa. Lakini tu tulikuwa tunataka tuwaambie ya kwamba msomeni. Ukisoma mambo ni vile tu time na naambia eti muda umefika. Lakini nilikuwa nataka niseme hivi, ukisoma mambo ya Mathayo 11:29 inasema mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko ya Mungu na uweza wa Mungu. Lau wangekuwa wanasoma wakajua hizi vifungo, hawangesema eti Yesu ni Mungu. Tupatane sehemu nyingine.
Kwenda akaomba kana
Hii sehemu kuna sehemu wananikumbusha kidogo ili nielezee sana. Huyu Yesu wanaomdai yeye ni Mungu, lakini yeye kivyake tumeona vifungo vingi nasema yeye ni mtu, si peke yake. Yohana 8:40, kuna nyingi zinasema we, walikuwa wanamshuhudia Mayahudi, wanamwambia tuambie we nani, Mwana wa Mungu, Mungu ni yeye. Akasema sasa hivi mtamuona mwana wa Adamu, na hata tukitaka tutatembea sisi leo twende huko aliyoko tumuone ni nani, ni Mungu, ni mwana wa Mungu ama ni nani, tumuone cheo chake. So kusema eti Yesu sijui Mungu, hiyo tukome, tukome, tutakuwa tuna. Lakini naomba ruksa hii daktari hata mtampea hiyo, kwa sababu Qur'an ilikuwa ina, angenisomea kifungu kimoja tu katika Qur'an, dakika moja tu. Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 49, Suratul Al-Imran aya yake ya 49. Sababu nilikuwa nataka nimalizie huyu Yesu tumuone kwanza alikuja wapi, kwa sababu watu tumeona Mungu aliwapatia Israeli mwokozi. Tuone na Qur'ani kama imethibiti, kama ni sawa.
49.
49.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ni mtume kwa wana wa Israeli kuambia.
Komea hapo, huku ukishuka huko chini. Ukianza huko juu ni vile malaika Jibril aliteremka katika mji wa Bethlehem akamwambia Mariamu, Mungu anakupatia habari njema za kumzaa mtoto bila kuingilia. Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima kubwa hapa duniani na huko akhera, aliyopelekwa mbele na Mwenyezi Mungu. Hiyo sasa ilikuwa na ungamana na ile nasema Mungu amewaletea Israeli mwokozi, na Qur'an ikasema katumwa kwa wana wa Israeli. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullah.
Nadhani watazamaji mmemuona fundi Sheikh Abdullah alivyo dogo tamba tamba katika Qur'ani, na huku kisha kapiga kaingia katika Biblia, kisha akafanya msasa kidogo katika Qur'ani, na Mwenyezi Mungu amzidishie katika elimu yake, na vile vile wale wanaosikiliza vile vile Mwenyezi Mungu awafaidishe na aoneshe haki. Na vile vile kama ili niwe mwadilifu, tutamuongezea Pastor Baraza au mwanafunzi kama anavyosema yeye, mwanafunzi Baraza, tutamuongeza dakika moja ili tufanye uadilifu katika yani wakati.
Kwa hivyo asante sana ndugu yangu. Kwa hivyo ninashukuru na ninaheshimu hoja za ndugu zangu, na mwanzo tulisema kwamba mimi ni mwanafunzi na ninajifunza, na ninafurahia sana kuingia katika msikiti huu ili ya kwamba nisilolijua nilijue, na kile ambacho pia ndugu zangu hawajui wajue. Sijakuja mahali hapa ili ya kwamba nigeuze imani ya dini ya Kiislamu ama nigeuze nyoyo za Waislamu niseme ya kwamba Ukristo ni uzuri ama Yesu ndiyo Mungu. Lakini mwanzo ukifuatilia jinsi ambavyo nilivyoanza, nilisema ya kwamba ninaongelea jinsi ambavyo mimi mwenyewe ninamjua Mungu. Ukitaka kumwabudu ama kumwabudu muumba wako, unamwabudu kwa jinsi ambavyo unamfahamu, sio jinsi ambavyo elimu za duniani zinasema. Kwa hivyo nikitetea hoja yangu upande wa Yohana 8:58 ambayo Yesu alisema ya kwamba kabla Ibrahimu alikuwepo. Kwa hivyo kutetea hoja hiyo, nataka turudi tu hapo Yohana mwanzo. Sasa tujue huyu Yesu ni yeye anaongea ama ni Ibrahimu ama ni Mungu. Mwanzo 1:1, anzia Mwanzo 1:1, anzia hapo, anzia Mwanzo ina ni Yohana Mwanzo, anzia Yohana Mwanzo 1.
Yohana wa kwanza ama kitabu cha Yohana?
Yohana chapter 1.
Yohana chapter 1.
Hapo tuanzie tu hapo.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Niendelee. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyo
Umefika ngapi?
Imefika 6.
Umefika 6.
Naam. Nenda 7.
Nitaruka kusoma 14.
14. Yohana 1:14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake.
Achia hapo, enda 17.
17. Yohana 1:17. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliwe katika kifua cha Baba, huyo ndiye aliyemfunua.
Usigome. Yohana 20:28. Tujue Yesu, je, ni mtu? Mtu wa
Kitabu ni cha Yohana 20:28. Tomaso akajibu akawaambia, Bwana wangu wa Mungu wa Mungu wangu.
Soma vizuri.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu wa Mungu wangu.
Wa Mungu ama
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
my Lord and my God. Ndio. Achia hapo. Achia hapo. Labda niko sawa. Kwa hivyo nilikuwa ninatetea hoja yangu ya kwamba ndugu yangu alisema, huyu mtu alisema ya kwamba kabla Ibrahimu alikuwepo, na kulikuwepo na watu wengine maarufu kama Adamu. Hata angesema kabla ya Adamu nilikuwepo, na ninamthibitishia leo nikisema Yohana 1 inasema ya kwamba mwanzo kulikuweko na neno. Ukisoma inakwambia kwamba neno ikageuka ikawa nini? Ikawa mwili. Neno hilo liligeuka likawa mwili, ambapo ni sasa mwili huo uligeuka ukafanyika Yesu. Na mwanzo nilisema ya kwamba kuja kwake Yesu hapa duniani, kuna watu tu ambao neno linatuambia ya kwamba unajua watu ambao hawakuzaliwa na mwanamke, ili ya kwamba mimi niitwe mtoto wa fulani, ni lazima niko na baba, ni lazima baba alifanya ngono na mamangu, mimi nikapatikana kama mwana, si ndivyo? Lakini ukisoma neno linatuambia ya kwamba kabla Yusufu amuoe Mary, hata hakuwa amemwoa, shangaa anamuona yuko na mimba, hakuwa amelala na yeye. Je, mimba hiyo alitoa wapi? Akafanya kisiri ili ya kwamba amtaliki amwache Mary. Lakini malaika wa Mungu alikuja akasema ya kwamba utungu huu sio kwa ajili ya mwanadamu, sio mwanadamu amefanya mapenzi na Mary ili ya kwamba akawe mjamzito. Kwa hivyo hoja yangu leo ni kwamba Yesu ni Mungu. Kuja kwa Yesu, ukisoma vizuri inatuambia, alisema mahali akasema, sijakuja ili ya kwamba niharibu Torati. Lengo la Mungu la Yesu, Yesu alikuja ili ya kwamba unabii uliotolewa katika Torati ya Isaya nani, Musa pia alikuwa nabii, ili akuja atimize. Sababu wewe ukiwa nabii, iwapo unabii ambao umekuwa leo ya kwamba mwaka 2025 neno hili litafanyika, lisipofanyika basi wewe ni nabii ambaye ni wa uongo. Kwa hivyo Yesu alikuja kwanza kama nabii ili ya kwamba akathibitishe yale ambayo manabii wa Torati walioyanena juu yake, akathibitishe. Ukisoma Yohana 20:28 ambapo mwenzangu amekusomea, Tomaso ni mtu wa kawaida. Tomaso ni mtu ambaye alitembea na Yesu kama mtu, lakini ndio manake thibitisho la Tomaso linatuonyesha kwamba Tomaso hakuamini. Alisema kwamba sitaamini kama wewe ni Yesu iwapo sitaguza alama zako.
Yesu alionekana kwa Tomaso akamwambia, basi kuja uguze nini alama za misumari katika mikono yangu. Tomaso hakuguza, lakini wakati aliona alama, Tomaso alisema nini? Alianguka kifudifudi na akasema, Mungu wangu, my Lord and my God. Lakini alikuwa nani? Yesu. Lakini Tomaso alisema ya kwamba my Lord and my God. Hakusema wewe ni Yesu, alisema you are my Lord and my God. So kwa hivyo mimi ninasimama katika hoja hiyo nikitetea ya kwamba Yesu ni Mungu. Wakati wa Tomaso mimi sikukuwa, lakini neno linathibitisha katika Yohana anathibitisha, anasema kwamba Tomaso hakuamini. Watu wengine waliamini walipomuona, lakini yeye alipoambiwa akasema Yesu ndio huyu, kwa sababu Yesu alikuwa ashakufa kama mwanadamu, alikuwa ashakufa, amezikwa. Tomaso akasahau akasema mtu huyo alizikwa na amekufa, lakini akaonekana mahali ambapo walikuwa. So Tomaso akaambiwa Yesu yuko hapa, na akasema siwezi nikaamini kama sijaona alama ya misumari. Yesu akasema basi njoo uje ukuze alama yangu ya misumari katika mikono yangu. Hapo ndipo Tomaso alisema Mungu wangu, hakusema Yesu. Kwa hivyo mimi ninasimama katika hoja hiyo, mandugu zangu Waislamu, ya kwamba Yesu ni Mungu. Yesu si mwana, Yesu ni Mungu. Na Yesu alikuja ili ya kwamba akaweze kukomboa ulimwengu katika dhambi. Ndio maana siku ya leo sheria ya Musa ambayo ilikuwa inafanya kazi leo haifanyi. Unamkuta mtu anaua mwenzake, mtu anaiba, mtu anafanya usherati, lakini yupo. Kwa nini hiyo sheria haimhukumu? Ni kwa sababu tumeokolewa na damu ya Yesu. Mungu alitazama rehema zake wakati wa Nuhu akaangamiza ulimwengu, lakini wakati ambapo alirejesha ulimwengu akasema sitaangamiza dunia tena na maji. Lakini wanadamu walizidi wakaendelea kufanya dhambi, wakaendelea kusini na kufanya vitu ambavyo vinamchukiza Mwenyezi Mungu, na Mungu akaona rehema. Neno katika Biblia linatuambia ya kwamba Mungu wetu ni mwenye rehema.